Onekane. Yaani basi hata tufunge na mpira tumeuona, mpira wenyewe hatuoni.
Wanakaa kwa maslahi yao binafsi pale. Wengine wanajifanya wanavaa jezi za Simba, kumbe wale sio wana Simba.
Yaani bado matokeo mabaya afu mpira hatuoni. Basi hata wacheze mpira tuone kwamba matokeo yamekuwa mabovu lakini mpira wamecheza.
Viongozi wanalipa, wanalipa, si hatulipi, sisi ndio tunaumia.
Unaona wenzetu jana wamefungwa goli 3 lakini mpira umeonekana. Yaani issue basi hata sio kufungwa tu, basi hata mpira tuone.
Na viongozi baki pale waondoke.
Sasa kama viongozi wenyewe wako vile wanakaa wanafichana fichana mambo maupumbavu yanayofanyika mle, sisi tunaumia.
Na Babla arudi. Babla anaongea vitu vya ukweli, ndio maana wametimuliwa watu kibao pale.
Na uwanjani tunakuja, yani unaona tunakuja uwanjani ni kwa sababu ya Ahmed Ally, lakini sio mwingine.
Babla arudi. Tunamtaka Babla.
Yaani asingekuwa yule jamaa anayetembea mtaani kutuhamasisha kurudi hapa, tusingekuwa tunakanyaga uwanjani kila siku.
Na baba arudi, baba arudi. Hakuwa anatoa majibu kibao Simba.
Yule bwana itafika stage atachoka. Atakuwa hawezi kwenda, akiambiwa nenda sehemu fulani atakuwa haendi.
Wanawake sio wanafiki, wanaongea ukweli.
Anachoka yeye kila siku mtaani yupo jua lake.
Na ndio maana wanatoa kuonekana kumbe wanaume bwana kuja hatumtaki.
Na mvua mvua hizi yeye jamaa na mwamvula na kuhamasisha, anatembea na kipaza sauti kidogo dogo, anatuhamasisha tunakuja uwanjani. Yule mwamba tunakuja hapa uwanjani kwa sababu yake.
Sisi tunakuja Simba sababu tunaipenda. Tunakuja kwa sababu tunaipenda.
Ahmed Ally anatuleta uwanjani sisi.
Ahmed Ally kwa sababu ya Ahmed Ally.
Ali. Mimi nilikuwa sijakata tiketi lakini nimekuja kwa ajili ya Ahmed Ally alivyohamasisha.
Hilo kweli.
Mimi nisingekuja, nilikuwa nimeshakata tamaa.
Mashabiki wanaongea ukweli.
Nisingekuja kabisa. Mtu unaacha kazi unakuja kuangalia mpira kama huo. Huo sio mpira wa Simba. Kama walipe wachezaji walipe hela. Wapewe hela wachezaji wacheze vizuri. Unaonekana kuna kitu pale. Unaona mtu anacheza kabisa akifika mwisho anaachia mpira. Wanachukua. Huo ni mpira wa Simba. Huo sio mpira. Mwaka jana tulikuwa hatuna jazo juu lakini mpira uchezwa vizuri. Mpira uchezwa vizuri, tulikuwa tunacheza vizuri, sio mwaka huu.
Mpaka dada watu wanalia.
Mwaka huu anatuzingua bwana, sio vizuri bwana.
Dada watu wanalia kwa sababu ya Simba.
Yaani tunaacha kazi zetu, tunachukua watoto tunakuja.
Hao viongozi wanakaa pale wanachekelea, wanakula mishahara.
Si ningekuwa hata nauza genge langu.
Tunaumia sisi.
Sio hivyo jamani wanavyotufanyia, hapana kabisa.
Kweli.
Wajiuzuru, kwani wamezaliwa na Simba? Simba sio ya mtu.
Sisi tunaumia.
Waache kabisa, Simba sio ya mtu. Simba ya watu wote. Sisi tunaumia. Mashabiki tunakuja tunaumia, unarudi nyumbani.
Kweli. Kweli.
Wengine tumeolewa, unarudi usiku unaanza kugombana na mume wako lakini unakuja kuangalia mpira.
Kweli. Huyo
Unafika inakuwa shida tu mwanzo mwisho. Hapana, huu sio mpira.
watu wanaongea ukweli mtu.
Hapana, sio vizuri kabisa. Wacheze mpira vizuri, walipo hela zao nzuri. Kama wachezaji hawafai, timu ya kikosi leta wachezaji wengine, si hela ipo.
Ndio.
Kwani mwana anawaachia? Kwa nini anawaachia? Kama anaona wasome kitoa viongozi weka wengine.
Na kama wachezaji hawalipwi waseme.
Kwani mo kama walipo waseme. Kwani siri?
Kama wachezaji hawalipwi waseme.
Wewe uchezaji wa Yanga wana nani wa Chama ni huo. Chama anaingia anacheza kabisa kama hataki vile. Rusha mpira ameruhusiwa.
Sio Chama tu peke yake.
Ameruhusiwa rusha mpira.
Saidia anacheza mpira kama hataki.
Amepewa advantage. Harushi mpira Chama. Anasubiri mpaka wanapuliza filimbi. Hapana jamani, huu sio mpira.
Alafu Mzamiru mpira unajigonga miguuni.
Hamna, wanatuumiza sana, wanatuumiza.
Mzamiru.